Bibi, asante. Yaani sikutegemea kama tunaweza kunisaidia hivi. Yaani hapa naona kama hapa narudi kabisa shule. Asante.
Pesa imeficha mengi,
We Karen, niletee huo unga basi, fanya haraka.
Na maji shemeji yashachemka. Wewe waisha unga basi, huku maji yanaisha. Unajua mimi na mengi hapa la njaa hapa.
Hivi Karen, wewe una shida gani? Unashindwa kujitahidi kuwahi.
Dada na wewe naye, lakini si nimekuletea.
Ila shemeji naye una mambo mengi. Una maneno uishiwi. Unanifurahisha. Hivi shem,
Naam.
nikuulize kitu. Samahani lakini.
Bila samani shemeji.
Ule mkate wa jana ulitoa wapi maana? Sidhani kama una hela.
Ah, ule mkate wa jana shemeji. Sielewa tena shemeji, ukiwa mwanaume bwana huwezi kukosa chochote kitu. Ah, ugali mgumu.
pesa imeficha mengi yalo nyuma ya pazia.
Naona ishakuwa changamoto sasa kwenye upande wangu. Maana huyo jamaa kila nikimcheki anakuwa nizingatii. Nikimpigia simu zangu hapokei. Saa zingine nampigia hapatikani. Sasa sijajua changamoto ni nini. Changamoto ni mimi au changamoto ni yeye? Kwa sababu sasa kama ni mlango tu kiasi kwamba mbona ushachukua muda mrefu. Mafundi kama wanakuwa ni changamoto sana. Hata hivyo wananifanya kazi zangu nakuwa haziendi. Lakini ngoja nijaribu kumtafuta leo kwenye simu. Nione itapokea au atanyamaza kimya.
Wa shemeji. Geti linagongwa. Nani huyo?
Atakuwa kakako.
Kaka.
Atakuwa ndo mwenyewe.
Ah, kama kaka anavaa kofia cha.
Pia kamfungulia.
Ah, hivyo mkali akinikuta hivi si ataniua mimi. Atanirudisha kijijini kabisa. Oh, kaka huyo. Ah, blaza umependeza. Ah, blaza.
Ah, vipi?
Kama kama.
Niambie mdogo wangu.
Nyama.
Naona upo.
Ah, umetisha.
Upo na
Umeua mwambo, umeua.
Na kawaida, si unajua tena hapa mjini kona atakuwa uvae kiheshima heshima angalau uonekane.
Blaza, mimi nipo hapa. Tunasaidizana bwana.
Haina shida, sasa ngoja niingie ndani mara moja.
Tete kubwa, pesa imeficha mengi yalo nyuma ya pazia. Uziafunue.
Mimi nilijua tu. Maana hata hivyo. Jamaa atanichelewesha sana kazi yangu. Sababu hapa mafundi kazi kama hawa la. Saa zingine ni kujichelewesha kwenye maisha. Hebu ngoja tu nimfuate huko huko ili nikamdai mlango wangu.
Najua unataka sasampa, kisa sasampa.
Hebu niambie shemu, maana yake hapa kuna sehemu nilikuwa na wahi, si unajua tena sasa hivi muda wa kupika.
Sawa shemeji, najua huu ndio muda mwenyewe wa kupika. Sasa mimi nilikuwa na mazungumzo na wewe kuhusu shoga yako. Si unaelewa jana ile iliyonipita pale sasa. Aliniaga naenda kwenye vikoba. Yaani mpaka muda huu bado hajanizingatia. Sasa mambo gani tena?
Hapo sasa kuhusu shoga yangu. Hatujaonana toka jana tulivyotoka kwenye vikoba mpaka sasa hivi.
Kivipi sasa? Mbona wewe unataka kunichanganya sasa? Yaani natoa hela yangu nampatia yeye ili akafanikishe jambo lake afu baadaye anitafuta. Sasa hapo Meli unanisaidiaje sasa? Eh? Mimi napiga mishe zangu eh? Najua hiyo hela naitoa wapi? Yaani watu wengine kweli yani. Yaani mtu unamzingatia, hataki kuzingatia.
Kaka, yaani tumekupokea juzi tu ushajuana na vidada vya mtaani. Ama kweli mwenye kaka akosi wifi.
Pesa imeficha mengi yalo nyuma ya pazia, usiyafunue.
Hapa kitumbua kishatiwa mchanga yani. Shavurugwe. Wewe fanya hivi, wewe nenda bana, tutasomana.
Ah, kama kawa unyama kabisa.
Kama kawa mnyama tupo hapa kazini.
Naona unang'arisha master wangu hapo, unapambana nini, mambo fresh.
Waki. Basi unaona ndo kazi zetu hizi zinazotuweka hapa mjini.
Vipi mlango wangu kwanza ushakamilisha au vipi? Maana kila nikija nakuta unapambana kazi zingine nini, milango ya watu unaisomoa kama kawa, itikadi unazizingatia. Lakini katika moja na mbili mimi kule kazi zangu mimi haziendi, nyumba imekaa wewe mwanangu haina, yani frame haina chochote yani. Ile frame itakuwa niifungulie. Imagine hebu angalia wewe mwenyewe ingekuwa na focus sasa unatafuta hela alafu kitu kiko poa inakuwaje master? Hebu zingatia basi katika moja na mbili.
Ah, brother, ule mlango wako bado kitu kidogo tu niumalizie. Sema nini? Kesho taumaliza. Ila leo nilikuwa na mapiga hii rangi hapa hivi nimalize. Kuna brother fulani alikuwa amening'ang'ania sana hapa hivi, ameondoka sio muda mrefu. Wewe usiwaze. Yaani kila kitu kitakaa sawa. Wewe kesho njoo jioni utakuta kila kitu tayari.
Tunasema nini? Nyie mafundi mnakuwa kama vile mmemeza hizi mwana. Huwezi kuamini unaongea vitu kama kweli hivi lakini ila sio poa mwana. Imagine, angalia basi, zingatia mkali. Hengo ndo kila kitu. Unajua hapa mjini bila kazi ipo siku utakuta umekaliwa kaka. Ila cha kufanya nini? Hebu pambana katika moja na mbili hapa nini, sovu hii, so yako hii hapa hivi ing'oe, chomeka ya kwangu. Jioni kesho mimi naingia. Nisipokuta kazi yangu umefanya. Oya, yani hata kama itakuwa umemeza memory card ya kitu gani ya kunielewesha mimi nikuelewe, sitakuelewa kabisa. Huwezi kuamini. Niko serious kaka. Maana imagine nilishanitesa kwanza mpaka oya, natoka mbali kaka. Tembea mguu kutoka kule ni mbali, wewe mwenyewe unaelewa itikadi mwana. Fresh ila nisema nini? Kwa sababu maneno nini ni kitu ambacho kinaweza kikanifanya nikakuelewa. Ngoja mimi nichomoke, lakini nitakaporudi kazi yangu hiyo iko fresh.
Hela ina siri kubwa, pesa imeficha mengi yalo nyuma ya pazia, usiyafunue.
Ah, kapteni, inakuwaje master? Uko fresh lakini?
Umepoa yani mshikaji. Yaani imekuwa kama zali vile, yani tumekutana tangu kukusaka kichizi yani.
Mimi niko fresh mwanangu. Tena vizuri sana tu. Ila sema nini? Toka siku ile mimi nimeondoka pale, sikufanikisha kurudi mitaa ile tena. Mimi nikawa niko busy katika moja na mbili, nazunguka nazunguka nazunguka. Mwisho wa siku nikajua mwamba yuko nyumbani pale nini, siku nikimisi kwenda kumsalimia takurudia tu mwanangu. Lakini unajua nini? Wewe usiwaze, leo tumekutana hapa, najua tutanipanga vitu vingi.
Sema nini kiongozi? Yaani mpaka sasa hivi unavyoniona dakika hii. Yaani hapa nisharuka geti. Kiniona kitaa hivi. Yaani hivi unashukuru Mungu tu. Yaani yule blaza chizi. Yaani chizi kinoma, yani kuwinda winda kama mtoto wa kike. Kwa hiyo hapa bora tumekutana, labda utanipa kitengo, kazi zingine tuishi mwanangu. Mimi nataka nitoke pale kwa bro. Si unaelewa tena mtoto wa kiume hapa. Huu mwili sio kulelewa bana.
Asa kitengo bwana anifurahishaga lakini. Maraisha kwa sio nanipa raha mwanangu mzuka. Hivi kwa maraisha kwa tena brother yako ni jau tena mwanangu. Bwana ilikuwa unyama pale brand nini una oya, pale unafeli wapi pale yenyewe napitaga mwanangu na kutaka vitu viko vimenyooka babu. Sasa mimi nashangaa unaniambia tena jau. Sasa jau kivipi sasa? Ila sema nini? Mimi natoka kwa muuni wangu mmoja hivi alikuwa ananitengenezea mlango unaona? Ah, sasa yule dogo yenyewe kwanza yule fundi ameshaniboa kinoma hapa nilipo sijiele. Wewe ufanye hivi. Ngoja nichimbe maskani. Takavorudi raundi ya pili kwa sababu nishajua kicha wangu sehemu unapopatikana, mimi nakuja kukupangilia. Sema hivyo, ninaye mdogo wangu kule yenyewe nimemwacha mazingira sio poa. Ngoja niwahi chap nikamsababishie mambo nini, alafu mimi na wewe tutasomana.
Sikupingi blood master. Yaani wewe katika kipande hiki Wewe ndo captain babu. Wewe ndo kiongozi. Maana hivyo naweza kuambia wewe ndo kiongozi, wewe ndo ulinipeleka paka pale kwa Doto. Maana kuna kutana na wadogo wengine miayusho. We chimba kiskani tasomana basi.
Haipingwi mwanangu, wewe fresh mwanangu, mimi ngoja nichimbe mwanangu.
Ina siri kubwa, pesa imeficha mengi yalo nyuma ya pazia, usiyafunue.
Kaka, vipi mbona unaangalia hivi?
Naona sikuelewi. Sasa toka nimekaa hapa naona chati tu na simu. Alafu kingine kama msosi ushapika, mimi nina njaa hapa, kwa nini usiniletee chakula mimi nile?
Kaka, kweli wewe unachekesha. Yaani hapo umeondoka hujaniachia hata mia kavu. Alafu sasa hivi umekuja tu, oh, njaa inaniuma, sijui nataka msosi. Sasa mimi napika nini? Wewe umeondoka kimya kimya tu, maana asubuhi umekuja na kuangalia tu umeondoka, hata kunisalimia hujanisalimia. Alafu sasa hivi nataka chakula. Mimi nakitoa wapi?
Naona dogo ishakuwa ajabu hivi. Naona nimeshafikia mahali sasa hivi unanipanda tu kichwani. Unaniendesha unavyotaka. Na maana mimi nimeondoka hapa asubuhi, nimeacha hela mezani, lakini nashangaa narudi unanitazama na bado unanijibu unavyojisikia. Au wewe ukuangalie hela mezani kwamba nimeacha au sijaacha. Sasa ni pigo gani hizo unaniletea ndani hapa? Basi poa. Au mengine mimi ngoja niachane nao kwa sababu wewe ni familia, ni mdogo wangu kiasi kwamba najua nitafanyaje kuhusu ile swala la msosi. Lakini naona sasa hivi sikuelewi kwa sababu kila napotoka narudi na kuona upo upo tu una chati kwa wingi. Sijajua mipango mpaka sasa hivi ya shuleni umeiwekaje. Basi sijaona hata ukiwa unatoka siku moja unaenda shuleni. Kila siku nakuona upo ndani umekaa una chati na hujaniambia hata mpaka sasa hivi una ratiba gani kuhusu shule.
Yaani bana kaka, sote upoje? Yaani asubuhi ni kuondoka, kurudi jioni, mchana kama hivi uje kula. Hauniulizi kuhusu shule, alafu unategemea mimi ndio nikia nikwambie kaka, oh, shule si hivi na hivi. Kitu sichokijua. Shule mimi nadaiwa ada 600,000. Na ndio maana unaona niko hapa nyumbani wiki nzima niko tu hapa nyumbani nimekaa, lakini kaka, hata kusema kweli, mdogo wangu nikae chini nimuulize vipi, mbona aendi shule? Wewe niulize sasa, mimi nifanye nini? Na wewe ndio kakaangu, mimi nakutegemea.
Lakini ni sawa mdogo wangu. Ni kweli ulichokiongea kina umuhimu sana kwenye swala lako la shule. Lakini mimi naweza sema usijali. Tajaribu kukupambania mpaka nihakikishe wewe utaenda shule. Hata hivyo kuna akiba ambayo tayari nilikuwa nayo. Nimeitoa nimeipeleka kwenye zile nyumba ambazo tayari natengeneza kule, zile saiti mbili. Ila kwa sasa hivi sina chochote kabisa. Ila nitaangalia namna ya kufanya. Imagine wewe ufike shuleni. Nitaenda kukopa kwa rafiki yangu mmoja hivi. Kama atakuwa nacho atanipa. Kwa hivyo mdogo wangu usijali. Kuhusu kwenda shule utaenda. Ila jaribu kuwa basi na heshima kwangu. Usije ukafikia mahali ukaacha kuangalia ile misingi ambayo tunayo hapa nyumbani. Usiingie kwenye tamaa yoyote. Hebu jaribu kunivumilia mimi kaka yako. Ipo siku tutapita kwenye changamoto. Tutaonekana kama wale wanavyoonekana wengine. Hebu nielewe tu mdogo wangu kwa hilo.
Hey kaka, kwa frame gani? Yaani kaka, sasa hivi unaniona kama mtoto wa chekechea, unaniongopea kila siku. Toka mwaka gani kaka umeanza kukijenga hicho kiframe chako? Mpaka leo, oh, sijui nimepeleka hela kwenye ile frame, kaka mimi nishachoka kupangwa, si unaelewa?
Na kama unaona mimi si mtoto mdogo kunipanga panga kila siku, mimi nishachoka maisha haya. Sitaki kabisa.
Sasa ipti kwa nataka kuniambia kwa mazungumzo yote hayo nilivyokuwa naongea hapa. Yaani hujanielewa kwa chochote yani. La mimi sijapenda hivyo unavyofanya. Wewe ukiwa kama mdogo wangu, mimi sijapenda unipandishie sauti. Wewe utakuwa ongea na mimi kama mimi nikiwa kama imagine kaka yako. Utakuwa ushuke chini tuongee. Sio masuala ya unajua unavyofanya mimi sijapenda kabisa. Ah, madogo mengine umeshakuwa jau bwana. Yaani unapokuwa unamuelekeza mtu anafanya anavyojua, anakujibu anavyojua. Sasa mimi ninavyokipambania hapa wewe ndio napambania nini hapa? Mimi nakupambania wewe uende shuleni alafu ona dogo unazingua sasa. Dogo changamoto.
Ina siri kubwa eh. Pesa imeficha mengi yalo nyuma ya pazia.
Braza, mambo vipi?
Fresh, nielekeze.
Mamisha amekaaje?
Misha naenda vizuri. Mbona umekaa kinyonge hivi wapi hiyo?
Ah, sijakaa kinyonge, sema ndo hivyo tu, harakati harakati.
Basi sawa, hebu kaa hapa hivi tuongee kwanza.
Basi poa. Braza, kisema kweli mimi natafuta kazi. Maana nimezunguka nikaona nikuuliza kama unaweza ukanisaidia nikapata kazi hapa kitaa.
Sawa, tufahamiane. Kwanza unaitwa nani?
Naitwa Hamisi. Hapa mtaani wananiita AKA Dula. Yaani ukipita kona ukaulizia Dula unanipata kwa haraka mwana.
Aha, Dula. Hivi Dula unataka kazi gani? Maana vijana wa sasa hivi mnachagua kazi ili muonekane, maana mmeendekeza mapenzi sana kuliko kazi. Kwanza unaweza kufanya kazi?
Braza, kwa swala la kazi, kazi mi naweza braza. Yaani hapa, yaani braza ondoa shaka. Yaani hapa yani mi kazi napiga. Kazi yoyote itakayejitokeza napiga. Maana hapa mtaani wananiita Dula mchapa kazi, maana kazi yoyote napiga. Yaani ili mradi visasampa vionekane braza.
Sawa, mi kazi nitakupa. Kinachotakiwa ni umakini wa kazi, maana vijana wa mtaani ni vidokozi sana. Ila nachokuomba ni uzingatie vitu nitakavyokuelekeza hapa hivi. Uwe makini na vitu vyangu, uwe makini na kazi na muda. Sawa? Ila hapa hivi cha kukuambia tu, nipe namba hapo tutakuja nikuele tuongee vizuri. Unaweza ukaniandikia hapa hivi.
Najua unataka sasampa, kisa sasampa.
Sawa bosi, nitashukuru ukifanya hivyo. Basi sawa, mi naenda.
Haya, poa.
Ina siri kubwa eh. Pesa imeficha mengi yalo nyuma ya pazia. Usiyafunue.
Kwa sister, samani, njoo basi. Kwanza kabisa natanguliza samahani, nashukuru kwa kuitikia wito na umezingatia hilo. Sasa naomba basi unizingatie,
He. We kaka vipi? Yaani umeniita unijui sikujua afu unaniambia nikuzingatie. Nikuzingatie nini?
namaanisha kunizingatia. Wewe ni jei namba yako, baadaye nitakucheki kwenye simu.
He. Yaani muda wote wa chembo chembo umbea, kumbe shida ni namba tu. Okay, basi nipe kuandikie namba zangu.
Ina siri kubwa eh. Pesa imeficha mengi yalo nyuma ya pazia. Usiyafunue.